Zaidi ya vibanda 3,000 vya wafanyabiashara wadogo maarufu machinga katika soko la Ukwaju lililopo kata ya Igoma jijini Mwanza vimeteketea kwa moto, huku chanzo cha moto huo kikiwa bado hakijafahamika. Wakielezea namna moto huo ulivyotokea, baadhi ya wafanyabiashara wa soko hilo wamesema moto huo ulizuka majira ya saa 2 asubuhi na kuanza kuteketeza vibanda hivyo.
Majina naitwa Bahati Javani. Leo mida asubuhi, mida ya saa 4, kipindi naenda dukani hapo kuchukua stiki za kuchomelea, nikakuta moshi, lakini sikujua kama kuna nini. Baada ya kupanda kule juu kwenda kurudi, nimeshachukua stiki kwenda kurudi chini, nikakutana na nini, kuna jamaa fulani hivi yuko kwa haya maeneo ya hapa Bango hapo kwenye hoteli fulani hapo, ndo akaniambia kwamba kimbia haraka haraka ukamwambie mwenyekiti wa soko hapo kuna banda moja hapo linaungua. Sasa ndo kurudi nini kupita hapo au maeneo ya hapo kwenye hilo banda, nikakuta kweli moto umevuma na mwenyekiti kweli alikuwa alishapewa taarifa. Kusema ukweli kama kulikuwa kuna mtu anavuna asali humo, na hizo asali zilizokuwa zinavunwa na yale, kuna vile ile mitego ya nyuki mule kulikuwa kuna mitego mingine imeshatupwa kule kwa chini, imeshavunwa asali na zote zilikuwa zimeshadondoka kwa chini. Sasa mimi sikujua kama kuna nini, ndio maana nikatoka kule kuja kukimbia kumuita mwenyekiti kwamba hapa kuna tatizo fulani.
Kwa majina naitwa Debora Omari Kufeza, ni mkazi wa Nyamongoro. Na hapa nimefika kwa simu. Nimepigiwa simu nikiwa Nyashishi kwamba pale kwenye kibanda chako kuna moto umewaka, na nikauliza nini kimesababisha. Hata aliyeniambia hakujua nini kimesababisha. Nikaambiwa tu moto umeanza kuwaka saa 4 na gari la zimamoto sijui limetokea mjini kufika pale Igoma likapata ajali. Kwa hiyo hata huduma ya uokozi ikawa ngumu. Ndio maana vibanda hivi vimeteketea na ni hasara kubwa.
Kwa majina naitwa Naomi Shema. Mimi nilikuwa na kibanda hapa, ni mkazi wa Igoma. Mimi ninachoomba serikali itusaidie basi, tumekula hasara hapa. Tumetumia pesa nyingi sana, wakina mama wajasiriamali, tumetafuta mikopo, tumekopa mikopo, tumejenga haya mabanda. Serikali ifanye ima basi kutusaidia sisi wajasiriamali wadogo wadogo, ili tufidiwe, hata kufidiwa kwa kujengewa haya mabanda.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko hilo John Paul amesema moto huo ulianza kuteketeza vibanda vilivyopo nyuma ya soko na mpaka sasa hasara bado haijafahamika.
Soko ambalo limetoka kuungua muda sio mrefu. Soko hili ni soko ambalo limeanzishwa mwaka 2021 mwezi wa 10, ambapo ilikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais machinga wapangwe watolewe kwenye maeneo yasiyokuwa rasmi, ambapo machinga wengi walitikia na kuja kujenga vibanda hapa. Majira ya leo mida ya saa 4 za asubuhi umeibuka moto mkubwa kwa upande wa nyuma ya soko, moto ambao ulikuwa mkubwa sana kiasi ambacho tumeshindwa namna ya kuuzuia. Na changamoto kubwa ni kwamba vibanda hivi machinga wengi walivitelekeza na wakaviacha vikiwa havina watu. Kwa hiyo kutokana na moto huu kiukweli hatuwezi kujua chanzo chake hasa ni nini, kwa sababu kulikuwa hakuna watu walikuwa wanaishi ndani ya vibanda hivi.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji walifika katika eneo hilo na kukuta moto huo unaendelea kuwaka na walianza kuudhibiti ili usiharibu vibanda vingine.
Kwa pamoja tumejitahidi kwa kushirikiana na wananchi kuzima huu moto ambao hata hivyo ulikuwa ni mkubwa sana. Vibanda hivi kama vinavyoonekana vimetengenezwa kwa mbao, tena mbao nyepesi hizi za mti wa aina ya cypress. Kwa hiyo ni mbao nyepesi na ili jua vikawa vinawaka moto mkubwa sana. Hata hivyo, katika tukio hili hakuna mtu yote ambaye amepoteza maisha wala hakuna mtu ambaye amejeruhiwa. Tumeangalia vibanda vingi wakati vinawaka moto, hakukuwa na mali yoyote ambayo ilikuwa huko ndani, kasoro vibanda vichache ambavyo vilikuwa karibu na barabara, ambavyo hata hivyo walikuwa wanafanya shughuli zao humo ndani, waliweza kutoa mali zao. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha wala hakuna mtu aliyejeruhiwa, na vibanda vingi havikuwa na mali. Pamoja na hayo, tumeshirikiana na wenzetu wa TANESCO ambao wamefanya kazi kubwa ya kuzima umeme katika eneo hili na hivyo kuweka eneo hili kuendelea kuwa salama. Chanzo cha moto huu bado tunaendelea kukifuatilia. Jeshi la polisi tukishirikiana na wenzetu wa idara ya zimamoto na Na uokoaji na vyombo vingine kwa ajili ya kubaini nini chanzo cha huu moto. Kwa hiyo eneo hili sasa hivi liko salama, achilia madhara makubwa yaliyojitokeza kutokana na uharibifu wa mali ambazo ni mabati pamoja na mbao ambavyo vimeungua. Kwa hiyo sisi tunatoka hapa kwenye eneo hili tukiwa tumeacha uongozi wa mtaa huu na mheshimiwa diwani yuko hapa, lakini tunaacha askari kwa ajili ya ulinzi wa mali hizi. Haya mabati yako hapa na tunatoa wito kwa mwananchi yeyote asije akajitokeza kuingia katika eneo hili akijaribu kuiba mali yoyote ile iliyoko hapa. Atashughulikiwa kwa sababu askari wetu wapo, askari wa jeshi la polisi, askari wa mgambo, lakini na wananchi wako macho kuhakikisha kwamba mali hizi ambazo zimebaki zimesalia kutokana na tukio la moto zinaendelea kuwa salama.